Wanakubomolea.
Nukta.
Kisugu unazungumza kwa kodi sana
Wanakubomolea timu yako Kisugu.
Kwa hiyo kikubwa tuseme kwa niaba ya mashabiki wa Simba
Kisugu. Naam.
tunamshukuru
Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior kwa muda aliotumikia Simba kwa utiifu mkubwa.
Sawa sawa.
Nukta. Pia
Sawa, Kisugu, bila shaka umefuatilia mpira kwa muda mrefu sana kwenye timu hizi mbele, Simba na Young Africans. Utani umekuwa ni jadi yenu, kwa maana ya kwamba ukimtania mwenzio inakuwa vizuri, lakini kwa utani ambao unaendelea kuna watu wanazungumza ni kama unafika mbali zaidi kibonzo cha Young Africans mara kabla ya kutambulishwa Zimbwe Junior. Unakizungumziaje?
niseme tu jambo moja, wamefanya vizuri kwenye utani, na ndio maana hata juzi kuna mtu alisema mkimwona Elie Mpanzu akaweka mambo mawili, tumuite Eliza au tukachukue milioni 10.
Unamwita nani wewe? Wewe unachagua kipi? Milioni 10 au kumwita jini?
Hatuendi kuchukua milioni 10 na wala hatumuiti Eliza kwa sababu tunamjua alikuwa anaizungumza kwa sababu ya misingi ya utani. Lakini Ngwale, niseme jambo moja dogo tu. Siku zote mwanadamu mwenye akili timamu usifanye maamuzi ukiwa na hasira, utakosea.
Wana hasira gani tena Kisugu?
Na ukiwa na furaha ya kupitiliza usende kufanya maamuzi, utakosea.
Wanafurahia kumchukua Cristiano. Hasira gani tena?
Mungu ameumba vitu viwili. Ameumba usiku, akaumba mchana. Akamuumba mwanadamu mwanamume, akamuumba Hawa mwanamke. Mungu akagawa majukumu katika vile ambavyo alivyoviumba. Akamwambia Hawa utazaa kwa uchungu. Akamgeukia Adamu, atamwambia Adamu utakula. Alipomaliza Mungu akaja kwenye usiku na mchana, kwa sababu akajua kuna wanadamu watatembea. Akawaambia nimeumba mchana kwa sababu ya kutafuta riziki, fantashir fil ardh. Neno la Kiarabu hilo. Mungu akasema nimeumba usiku kwa ajili ya kupumzika. Ukimwona mtu jambo la mchana analifanya usiku, huyo hakikisha kwamba yuko katika mitazamo sawa sawa, na ndio maana jambo alikwenda.
Kisugu. Jambo gani hilo?
Hebu fafanua Kisugu.
Sababu jambo alikwenda, umekwenda kutoa, wamekwenda kutangaza katika muda si mwafaka, unashindwa kuendana na wakati.
Hawakuwa sahihi katika muda ule.
Nipongeze sana kitengo cha habari cha klabu ya Simba Ahmed Ally. Ubunifu wake umekuwa bora, mchakato wake umekuwa sawa sawa. Tumetumia kitengo cha habari kama moja ya sehemu ya kuongeza mapato ya Simba Sports. Leo asubuhi, na kawaida kabla sijaondoka, mwanangu Faris namsalimia asubuhi. Faris.
Sio Faisal.
Sio pesa.
Faris. Naye mwamba mmoja Faris anaitwa.
Sio pesa.
Kawaida huwa akiamka asubuhi anambia mzee salamu alaykum, namwambia wa alaykum salam. Namwambia umeamka sawa sawa, anambia baba nimeamka na afya njema najiandaa kwenda shule. Nikamwambia unalipi? Akasema nimeona Elie Mpanzu amerejea Simba Sports, yupo baba, tunaye na tunatamba naye.
Wengine walisema ni propaganda kuzima usajili wa Zimbwe.
Sasa jaribu kuangalia mtoto anamzungumzia Mpanzu ambaye ameonyeshwa katika klabu yake saa 7 ya mchana, amzungumzie mtu ambaye alionyeshwa saa 6 ya usiku kwa sababu alikuwa ameshalala.
Mlipanga. Kisugu, mbona tutoa kwenye
Ina maana ya usiku watu hawajaona Kisugu. Au?
jambo la wakubwa Kisugu?
Hapa naonyesha namna ambavyo baadhi ya vitengo vya habari vya timu vinafeli juu ya utambulishaji wa wachezaji
Lakini Kisugu utambulisho umewazidi wa kwenu.
leo hii, na ndio maana nikasema mtoto mdogo Faris darasa la kwanza asubuhi anaamka na kumbukumbu ya Elie Mpanzu amerejea kwenye kempu ya Simba, yuko Masri, kuliko jambo ambalo limeonyeshwa saa 6 usiku kwa sababu tayari alikuwa ameshafanyaje?
Ameshalala.
Shalala.
Maana yake usiku ni muda wa kupumzika na kulala.
Sio wa kutoa taarifa.
Lakini imetoa mapema taarifa mbona?
Na ndio maana sheria ya Jamhuri ya Muungano ikifika saa 12 kiza kikiingia bendera ya taifa inashushwa.
Comeback walioifanya Kisugu. Vipi comeback walioifanya?
Nimesema mapema, nimeshajibu Ngwale, sirudi hilo.
Kibonzo.
Usifanye
Kibonzo.
Kibonzo.
maamuzi ukiwa na nini?
Na hasira.
Na sila.
Mbona nyinyi kibonzo mngekuwa?
Alafu unapokwenda kuzungumza kibonzo ni jambo la kawaida, kwa sababu oka na huko wanaitwa, unajua?
Na ukwa.
Akina huko unajua? Akina Chakubanga unajua? Kuna tofauti gani aliyakuwa sisi tumeshazoea hizo style. La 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 la.
Kisugu, kuna watu wanasema utani umepitiliza Kisugu.
La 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 la. Nani? Nani? Utani hujapitiliza, na ndio maana leo tunakwenda kudai milioni 10, ila tumesema zile milioni 10 kama zipo. Zipo. Wapelekee watoto yatima.
Zile milioni
Huyu anataka milioni 10 kwenye sherehe zake, simu tumepigiwa sisi kuchangia nyama.
Astagfirullah.
Wanasema Kisugu?
Mambo hali mtabani.
Guys, timu ya taifa Tanzania inacheza leo.
Uwanjani mapema kabisa.
Waandishi, tukimaliza interview sote kwa umoja wetu tuelekee katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kusupport timu ya taifa ya Tanzania.
Umeziona jezi Kisugu?
Jerut, umenikumbusha.
Jezi.
Klabu bora inavaa jezi bora.
Aha.
Timu bora.
Klabu bora, jezi bora.
Alafu timu bora inachukua makombe.
Klabu bora inavaa jezi bora. Leo jezi za ubora wa Jayrutty, naamini kwa Afrika sidhani hata Al Ahly wanaweza kutufikia.
Hizi jezi za pre-season unazungumzia hizo?
Leo hii uwekezaji wa jezi uliofanywa kwenye Simba Sports kupitia Lwegasila CEO wa Jayrutty, hakuna klabu yoyote iliyoweza kuwekeza katika uwekezaji mkubwa kuwekeza katika jezi kuipita Simba Sports. 38 billion 1.7 years. Leo mpaka Kiingereza napiga kwa sababu niko vizuri. Mbona unisifii Ngwale?
Hongera sana Kisugu. 1.7 bilioni.
Yes. 1 year.
Wamekuja
Na ndio maana tunasema Jayrutty tunaye na tunatamba naye.
Natamba naye. Umeziona na jezi zao Kisugu? Za mazoezi zile.
Mpaka leo sija, kwani kuna jezi zimeshatoka? Ndio kwanza naambia wewe Ngwale.
Kisugu, Kisugu.
Ngwale ndio kwanza naambia sasa niachie muda nikae nikapitie hizo kwenye mitandao niziangalie nitakujibu.
Nani atuonesha hapa? Nani atuonesha?
Wametambulisha saa 10 zile jezi.
Jezi wamezitambulisha Kisugu.
Sio usiku zile.
Kwa hiyo jezi imetambulishwa mchana, mchezaji katambulishwa usiku.
Usiku wa wanaume.
Unaona jezi ya utambulisho wa Shabalala?
Umeona jezi alitambulisha Shabalala ile? Kocha magolikipa.
Ah.
Jezi babu kubwa wanasema.
Umeona jezi Kisugu?
Yeah. Ah, ndio yeye nimeona.
Mbona unacheka Kisugu? Bado nyingine Kisugu. Pacome huyo, umeona? Kisugu mbona unacheka? Kisugu umeziona?
Siku moja Yesu alimwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya fati ya Mungu.
Kwa nini? Una maana gani Kisugu? Uzi mwingine huo. Mwingine huo. Kaka, mbona unacheka kaka?
Kuna muda unaweza ukaruka maji ukakanyaga tope. Nimpongeze sana Sheria Ngowi.
Kwali.
Alikuwa anafanya kazi nzuri. Alikuwa anafanya kazi nzuri.
Unakubali katika hilo. Sasa hivi
Jayrutty.
Kisugu hatukuelewi Kisugu, unacheka Kisugu.
Nimefurahi sana.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Jezi zimekufurahisha Kisugu?
Nimefurahi, nimefurahi.
Zimekufurahisha?
Nimefurahi. Kwa sababu leo waandishi mmefanya kazi yenu vizuri. Na kwa nini niseme waandishi mmefanya kazi yenu vizuri? Bila kusema nyinyi nisingejua kama kuna klabu nyingine imetambulisha jezi.
Ina maana ulikuwa hujui.
Kwa sababu nimezoea pilika pilika, ningezisikia kwenye broadcast hizi, sijawahi kuzisikia toka hiyo juzi, sijui jana. Yaani ndo kwanza leo mnaniambia kwamba kuna klabu imetambulisha jezi.
Ndio unajua sasa hivi Kisugu?
Yes, ndo kwanza najua sasa hivi, na ndio maana nimefurahi sana na nampongeza sana Sheria Ngowi.
Kwa kufanya nini Kisugu?
Na alikuwa anafanya kazi nzuri.
Unampongeza kwa nini?
Alikuwa anafanya kazi nzuri.
Walisema kwamba isitoshe sasa hivi Sheria Ngowi ana jezi za misimu mitano mbele.
Na ndio maana nimempongeza.
Kwa
Baada ya mitano ongeza na mitano mingine 10.
mbona umecheka sana baada ya kuona jezi yao na umepigia saluti Rwegasila?
Nimefurahi. Nimefurahi. Moja katika watu ambao wamejua kubrand jezi ya kuvaliwa na timu bora ni Jayrutty. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Leo hii jezi ya Simba inashawishi mwanadamu wote kwa football atamani kuvaa hiyo jezi. Bosi, raisi wa Dodoma Juma Katengo tayari ameshaagiza hela kwa ajili ya kupata jezi.
Tumalize na hili Kisugu. Kwa uzi huu wa Young Africans, ni rasmi kwamba Jayrutty amepata mshindani sahihi?
Hana mshindani Jayrutty. Mshindani wetu Manchester United, mshindani wetu Liverpool, mshindani wetu Barcelona, mshindani wetu AC Milan, kidogo Afrika Al Ahly ya Misri. Hao ndio washindani wetu kwenye jezi.
Lolote ambalo hujazungumza na mashabiki wa Simba.
Kubwa ni wapongeze sana mashabiki wa Simba kwa utulivu mkubwa na amani wanaonyesha juu ya timu yao, kuendelea kuwaunga mkono management ya Simba, kuendelea kumuunga mkono mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, lakini pia mwekezaji wa klabu ya Simba, pia rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo. Lakini pia tuendelee kumpongeza sana Jayrutty, ametuheshimisha sana kupitia CEO Rwegasila. Naamini kwamba kila mmoja ameona kuna baadhi ya vilabu tayari wameshatoa jezi, lakini moja ya jezi bora ni jezi ambayo anatoa Jayrutty. Mimi leo nikiulizwa kabisa, ukiachilia jezi ya Simba ya Jayrutty aliyotengeneza, jezi gani kidogo inaweza ikafanana kwangu mimi, basi labda Azam Football Club, lakini hao wengine wamepuyanga.
Shukrani Kisugu.